الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحمده سبحانه عظيم الجود والإحسان، عم برحمته الأكوان، وشمل عفوه الإنس والجان، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من علينا بإتمام شهر رمضان وأعاننا فيه على الصيام والقيام، فله الحمد على الدوام. واشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالإسلام رحمة ومنهاجا لجميع الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله في سركم ونجواكم، واشكروه على ما أتاكم. قال سبحانه: فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi na mwalimu wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusie ndugu yangu katika imani pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali, kwa kutuchagua na kutuwafikisha tukaweza kuikamilisha ibada ambayo ameifaradhisha juu yetu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatujumuisha kuweza kukusanyika mahala hapa tukimtukuza na kumkabir na kudhihirisha nembo za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna alkiram, bushrakum alyawma 'idukum wa yawmu fitrikum wa minhatun min rabbikum, faaqbilu atayahu wafrahu bifadlihi wahdahu. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Enyi ndugu zangu katika imani, pongezi kwenu nyinyi kutokana na sikukuu yenu ya siku ya leo. Muhimidini Allah subhanahu wa ta'ala na mshukuruni Allah kwa taufiki yake. Na haya ndiyo maamrisho ya Mola wenu pale aliposema, sema ewe Muhammad, kwambia kutokana na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake juu yenu, basi hilo mlifurahikie. Fahani'an lakum, fahani'an lakum itimama shahri Ramadan, was'alu rabbakumul mazida min alfadli wal an'am. Enyi ndugu zangu, pongezi kwenu nyinyi kwa kukamilisha mwezi wenu mtukufu wa Ramadhani, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni Mola wenu fadhila zake na neema zake. Wafrahu bima atakum, ebu furahikieni yale aliyowapeni Mola subhanahu wa ta'ala. Washkuruhu, na mshukuruni Mola wenu. Wakabbiru Allah ala ma hadakum, na kabirini, mtukuzeni Allah kwa kuleta takbira kwa wingi kwa yale aliyowaongozeni kwayo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna al-eid fi al-islam laysa 'adatan ijtima'iyya.
Hakika Idi katika Uislamu siyo ada ambayo watu wakusanyika, sio kwamba kila mmoja ajue hii ni ada, hapana. Wala hii siyo likizo ya kiwiki, hapana. Wa innama hiya sha'iratun min sha'airillahi azza wa jalla. Ili ndugu zangu ni nembo, ni alama ya mwanadamu kumjulisha, ni alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, hakika mwenye kutukuza na kuheshimu nembo na alama za Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni alama na ni dalili ya uchamungu. Wa ibadatun, ili ndugu zangu ni ibada, ibada ambayo yataqarrabu biha almuslimu ila rabbih azza wa jalla. Muislamu ajiweka karibu, Muislamu ajisogeza, Muislamu ajipendekeza kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Qala subhana, likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, kila umma tumeujalia ibada maalum, ibada ambazo watajiweka karibu, watazifanya wakawa ni wenye kuzidumisha katika uhai wao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna likulli qaumin ida wa inna idana hadha al-yawm, kwa hakika kila umma una sikukuu yake na sikukuu ya umma wangu ni siku ya leo. Faadhihiru albishra wassurur, dhihirisheni ndani ya sikukuu hii furaha. Wanshuru alfarhata fi dur, enezeni zidhihirisheni furaha zenu katika jamii. Wastabshiru khaira wa ahsinu, ndugu zangu, hebu wekeni bishara na mfanye ihsan. Ndugu zangu katika imani, wakabbiru Allah ala kulli halin, na mtakaseni Allah, mtukuzeni Allah katika kila sehemu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, jamaa Allah lakum fi yawmikum hadha eidaini, Allah amewakusanyieni katika siku hii ya leo. Allah akaziunganisha idi mbili kwa wakati mmoja, yaumul jum'ati wa idul fitr. Allah akaileta kwenu siku ya Ijumaa, nyinyi mwajua ndiyo sikukuu ya kila wiki, kisha Allah akaileta Idul Fitr ndani ya Ijumaa hii. Walihadha mazidi fadlin wa ajr, na hili laonyesha ukubwa wa fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na fadhila kubwa na ujira mkubwa na ukubwa wa baraka za Allah na khairi za Allah. Wayurakhasu liman hadara salata al-Eid fi adami hudhuri salati al-Jum'a, na yaruhusika ndugu zangu, amepewa ruhusa Muislamu yule aliyehudhuria na akaidiriki sala ya Idi kutoihudhuria na kutoisali sala ya Ijumaa. Wayusalliha dhuhran fi waqti dhuhur, bali niaba ya Ijumaa atasali sala ya dhuhur katika wakati wa adhuhuri. Wa in akhadha bil azimati fasallama an nas aljumaa fahuwa afdal, lakini mtu atakayesali Idi kisha akajumuika kuitekeleza ibada ya sala ya Ijumaa, hili ni bora zaidi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoipokea Ibn Majah, hadithi aliyoisahihisha Al-Sheikh Muhammad Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ijtamaa idani fi yawmikum hadha, zimekusanyika idi mbili katika siku yenu hii ya leo, siku ya Ijumaa. Faman shaa ajzahu min aljumaa, atakayetaka atatoshelezwa, idi yake itamtosheleza kunako kuitekeleza ibada ya sala ya Ijumaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna mujammauna insha Allah, lakini sisi tutazikusanya zote kwa pamoja akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Sheikh As-Sulaiman Ar-Ruhaili hafidhahu Allah Katika hadithi hii akasema inapendeza kwa yule ambaye ameswali siku ya Idi Ijumaa aiwache aiswali dhuhuri, na ni sunna dhuhuri kuiswali katika majumba yenu. Ayuha almu'minun, enyi waumini, i'lamu anna idakum dinun wa ibada, ifahamike ya kuwa Idi ni dini na Idi ni ibada, wa dhikrun wa takbir. Idi ndugu zangu katika imani imewekewa sheria ili watu wapate kumtaja Allah kwa wingi na Allah wapate kumtukuza Allah. Wa salatun wa sila, ili ndugu zangu ni kwa ajili ya watu kuswali na ni kwa ajili ya watu kuunga udugu wao. Wa shukrun lillahi azza wa jalla ala tamamil minna, ili ndugu zangu ni mwanadamu apate kumshukuru Allah katika neema mbalimbali na kudhihirisha udugu. Faj'aluhu kama aradahu Allah azza wa jalla, ifanyeni sikukuu yenu hii kama Allah anavyotaka. Wala taj'alu 'idakum mawsiman lintihaki almuharramat, msijalie hii sikukuu ndiyo siku pekee, ndiyo fursa ya kumwasi na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Msijalie hii sikukuu ni siku ya kuwakata watu, ni siku ya kutotembeleana, ni siku ya kuwaacha maskini na mafukara. Ndugu zangu katika imani, ndani ya siku hii msiwasahau mayatima. Ayuha almuslimuna alkiram, enyi ndugu zangu katika imani, laqad madha shahru ramadhana saria, hakika Ramadhani imemalizika haraka haraka, imekatika haraka haraka. Kaanna ayyamahu lahadhat, kana kwamba michana yake ulikuwa ni muda mfinyo mno. Wala yalihi sa'atun qalila, na kana kwamba usiku wake au usiku zake zilikuwa ni masaa machache mno. Bil amsi, juzi kati, kunna natarakabu hilali, tulikuwa kila mmoja afanya maandalizi ya kupokea Ramadhani yake akiwa na furaha, akiwa na shauku, tukipeana bishara. Walyawmu nuwaddi'uhu biqulubin fiha shay'un min alhuzn, na leo twaikamilisha Ramadhani, kila mmoja asikitika, kila mmoja ana huzuni, kila mmoja aumia kwa kumalizika Ramadhani hii. Rahala Ramadhani ayuha alahbab, tayari Ramadhani imeondoka, tunayo tena. Rahala shahrul Qur'an, mwezi wa kuisoma Qur'ani kwa wingi tayari umemalizika. Rahala shahrul qiyam wat tahajjud, mwezi wa funga, mwezi wa kisimamo ndani yake na tahajjudi tayari hatunao tena. Rahala shahru sadaqati wal ihsan, tayari umeondoka mwezi uliotufundisha Muislamu yatakikana aishi vipi katika maisha yake. Rahala shahru alladhi kanat fihi almasajid amira, umemalizika na kutamatika mwezi ambao ndani ya mwezi huo misikiti ilijaa, watu walisongamana misikitini. Walqulubu khashia, umeondoka mwezi ambao ndani ya mwezi huo nyoyo zilipata hofu, nyoyo zilijibidiisha, nyoyo zilijiweka karibu na Allah. Wal a'yunu damia, tayari mwezi ambao ulifanya macho ya bubujiko na machozi tayari hatunao tena, umeondoka. Ndugu zangu katika imani, uondokaji wa Ramadhani hii yatupa funzo kila mmoja ya kujua kwamba na yeye iko siku ataondoka na kurejea kwa Allah kama ilivyoondoka Ramadhani. Hata watu wako unaoishi nao wakikupenda kama tulivyokuwa tukiipenda Ramadhani, muda ukiwasili, ndugu zangu, la mahala, hakuna namna, lazima turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna alkiram, kam min insanin kana ma'ana fi Ramadhani almadhi, wangapi wengi mno walikuwa nasi, tulifunga nao, tulijumuika nao, tulishirikiana nao Ramadhani iliyopita. Lakinahu alyawm tahta at-turab, lakini leo hatunao tena, wako chini ya udongo, tayari udongo umewafunika. Wa kam min insanin kana yusalli wa yasumu ma'ana, wangapi mno, wengi mno tulikuwa nao walisali pamoja nasi, Wakafunga pamoja nasi, wakafanya ibada mbalimbali pamoja nasi. Lakinahu al-yawm, lakini leo yantadhiru da'watan saliha fi qabrihi, atarajia, asubiria, angojea dua bora, dua ya uhakika, dua ya kweli akiwa ndani ya kaburi lake. Innaha tadhkiratun lana jami'an anna ad-dunya qasira ayuha al-ahbab. Hili latuonesha kila mmoja limzindue kwamba dunia, ndugu zangu, dunia ni finyo mno. Hili liwe ni funzo ya kumjulisha kila mmoja afahamu kuwa dunia ni finyo. Dunia, ndugu zangu, ni finyo. Wa anna al-akhirata hiya darul qarar, na akhera ndiyo nyumba endelevu, ndiyo nyumba ambayo ya kuishi milele. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna alkiram, inna alibra laysat fi idraki Ramadhani faqat. Mazingatio ya kila mmoja asihesabu kwamba katika umri wake amediriki Ramadhani ngapi, amediriki Ramadhani kadha. Haya siyo mazingatio, walakinna alibra fi qabuli al-amali ba'da Ramadhan. Mazingatio hasa ni kila mmoja afikirie, ajibidiishe, je, matendo yake yamekubaliwa baada ya kuondoka Ramadhani? Ibada zake alizoziishi, ibada zake alizozifanya, jitihada zake alizozidumisha ndani ya Ramadhani, je, zimekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kana salafu salih yajtahiduna fi ta'ati fi Ramadhan, wema waliotangulia walijibidiisha kwa kumtii Allah ndani ya Ramadhani. Thumma yakhafuna ba'dahu sittata ashhuri alla yakuna Allah qad qabila minhum, kisha baada ya Ramadhani kuondoka wanakuwa na wasiwasi, wanaogopa, wanakuwa na hofu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huenda hajakubali matendo yao kwa miezi 6 mingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia wale wenye kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Famin alamati qabuli al-amal, miongoni mwa alama za mtu kujua kwamba huenda matendo yake aliyoyafanya ndani ya Ramadhani Allah ameyakubali moja kwa moja, antara al-abdu ba'da Ramadhan muhafidhan ala salah, ni mja ajipime katika kipindi hiki, katika kipengele hichi, aone baada ya Ramadhani kuisha vipi hali yake na sala. Je, sala zake azisali kwa wakati? Je, awahi misikitini kama alivyowahi? Misikiti itajaa kama ilivyojaa ndani ya Ramadhani? Hiki ni kipimo cha kila mmoja kujitambua na kujitathmini, vipi hali yake baada ya Ramadhani, vipi jitihada zake zimekubalika au ameambulia tupu kama alivyobashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi pale aliposema, rahima rajulu anfun, ameangamia, amepata hasara, ameangamia pua. Man ya Rasulullah? Man adraka Ramadhana, ni yule aliyeidiriki Ramadhani. Bila shaka ni mimi na wewe, kwa sababu tumeidiriki, tukafunga, tukasoma Qur'an, tukatoa sadaka, tukafanya khairi mbalimbali. Kisha Mtume amwambia mtu huyu amepata hasara ni nani? Man adraka Ramadhana thumma nsalaha qabla an yughfar lahu, ameangamia, amepata hasara aliyeidiriki Ramadhani, kisha Ramadhani yamalizika bila ya kusamehewa madhambi yake. Hii ni alama na ni dalili ya mtu kuharibikiwa, ya mtu kuwa tayari ameangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika alama za kubaliwa matendo ni mtu kujiona mustamiran fi qira'ati alquran, akiendeleza kuisoma Qur'ani kama alivyoisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mtu kujiona baidan anil maasi wadhunub, akijiweka mbali, akichukua tahadhari kubwa zaidi kujiweka mbali na madhambi na kumasi Allah. Amma man aada ba'da Ramadhani ila al-maasi wal ghafla, Ama mtu yeyote atakayekuwa na mikakati ya kurudi au akarudi baada ya Ramadhani kumalizika, akarudi kumwasi Allah, akaghafilika tena, akawacha ibada, falyalam annahu khasira khasaratan adhima, afahamu amepata hasara iliyokuwa kubwa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almu'minuna alkiram, inna rabb Ramadan, hakika Mola wa Ramadhani ndio Mola wa miezi mingine. Mola wa Ramadhani ndio Mola wa miezi mingine. Fallahu la yu'badu fi shahrin wahidin, fi shahrin wahidin, hakika Allah haabudiwi ndani ya mwezi mmoja. Fallahu la yu'badu fi shahrin wahidin, Allah haabudiwi kwa mwezi mmoja tu, kwamba ukimalizika tayari Allah haabudiwi tena. Bali yu'badu fi kulli zamanin wa makan, bali Allah anaabudiwa muda wote na sehemu yoyote ile. Lazima mwanadamu ajifunge, ajibidiishe kumwabudu Allah. Fala takunu ubadu Ramadhani, ewe mja wangu, tahadhari usiwe wewe ni mja wa kuiabudu Ramadhani. Hapana, bali kuweni nyinyi ni waja wa kumwabudu Allah, Mola wa Ramadhani na Mola wa miezi mingineyo. Ayuha almuslimuna alkiram, enyi waja wa Allah, inna hadha al-Eid yaumul farhi, siku hii ya Eid ni siku ya furaha, ya kufurahika, ya mtu kufurahia. Walakinna alfarha alhaqiqi, lakini furaha ya kweli laysa fi at-ta'ami wal-libasi faqat, haikamiliki kwa mtu kuvaa mavazi mazuri au kula vyakula vizuri, kwamba tayari furaha ya siku ya Eid ameidiriki na kuikamilisha. Hapana, wa innama alfarhu alhaqiqi fi ta'ati llahi wa qabuli alamal, furaha ya kweli ni pale inapopatikana mtu akiwa ndani katika ibada, akimwabudu Allah, akitekeleza maamrisho ya Mola wake na kubalika matendo yake. Na haya ndio asema Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul aljannata alakhirah. Duniani jama kuna pepo yake, atakayeshindwa kuidiriki na kuingia pepo ya duniani huyo ameharibikiwa, kamwe hawezi kuingia pepo ya akhira. Mmoja katika wema walitangulia sema, masakinu ahli dunya kharaju minha wama dhaqu atyabu ma fiha. Watu wanaoishi duniani jamaa wamekula hasara, mpaka wanaondoka, wanakufa, wanatengana na dunia, wameshindwa kuonja matamu na mazuri yanayopatikana duniani. Nayo ni kumtambua, ni mtu kumjua, ni mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna alkiram, enyi ndugu zangu katika imani, baadhi ya wema waliotangulia wamesema, laysa al-eid liman labisa al-jadid walakin al-eid liman khafa yawm al-wa'id. Sio Idi, sio sikukuu kwa yule aliyevaa mavazi mapya. Hapana, sikukuu hii ni kwa wale wenye kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa al-eid liman tajammala bil-libas walakin al-eid liman ghufirat lahu adh-dhunub wal-atham. Hii sio sikukuu kwa yule aliyevaa mavazi mapya, bali hii ni sikukuu kwa yule atakayesamehewa madhambi yake na makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna alkiram, enyi waja wa Allah, fi hadha alyawm alazim, ndani ya siku hii kubwa mno, ihrisu ala umurin adhima, hebu kila mmoja apupie, ajibidiishe katika mambo makubwa, kwa sababu ni siku kubwa, na yeye ajilazimishe kuyafanyia kazi mambo yaliyokuwa makubwa. Ni mengi mno. Minha, miongoni mwa hayo, silatul arham, ajibidiishe kila mmoja kwa kuunga udugu wake. Zuru aqaribakum, watembeleeni ndugu zenu, watembeleeni jamaa zenu. Wa aslihu ma bainakum min khusumatin, hebu malizeni ugomvi uliopo baina yako wewe na Ndugu yako Muislamu. Usikubali leo mpaka jua la zama bila kumaliza kasoro zilizoko baina yako wewe na ndugu yako Muislamu. Jambo lingine, alafu watasamuh, hebu sameheani, sameheaneni ndugu zangu katika imani. Al-Eid fursa, Idi hii, sikukuu hii ni fursa ya kila mmoja ya kusamehe na kuondoa vinyongo katika moyo wake. Jambo jingine, idkharu sururi ala alfuqara wal masakin, hebu ziingizeni furaha, ingiza furaha katika nyoyo za wale mafukara na maskini. Hebu lishaneni vyakula, hebu alikaneni vyakula, hebu wapeni vyakula wale mafakiri na wale maskini, bila kuwasahau watoto ambao ni mayatima. Hebu futeni machozi yao. Wewe ukirudi nyumbani, mtoto wako akwambia, baba yangu nataka juisi, baba yangu nataka kitu fulani, lakini fahamu yuko mtoto wa mwenzako ambaye hana wa kumwambia anataka kitu fulani. Wewe kuwa sababu ya kumfariji, hata kama hajakwambia, hebu mpe, mwambie na wewe nenda ukafanye kitu fulani, nenda ukanunue kitu fulani, nenda ukanywe soda hii, kanunue juisi. Hivi ndivyo ilivyotufundisha dini yetu, dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, rabian, jambo la nne, almuhafadhatu ala taa baada Ramadhan. Hebu zihifadhini, hifadhini kumcha Allah, jipendekezeni kwa Allah baada ya Ramadhani kuisha. Fastamiru ala salah wal Quran wa dhikr, endeleeni kusali sala kwa wakati wake, kujaa misikitini, endeleeni kusoma Qur'an na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ayuha almuslimuna alkiram, enyi Waislamu, ikthiru fi hadha alyawm min at-takbir kama kana yafalu as-sahaba radiyallahu anhum, kithirisheni ndani ya siku hii kumtaja Allah kwa wingi kama walivyofanya wema waliotangulia. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna alkiram, ayuha almuslimuna alkiram, enyi ndugu zangu katika imani, tadhakkaru anna hadhihi dunya khasira. Jambo jingine tukumbuke kwamba dunia hii ni finyu mno, wa anna al-eid al-haqiqi laysa fi hadhihi dunya, na kila mmoja afahamu Idi ya uhakika, sherehe ya uhakika, sikukuu ya uhakika kabisa haipatikani kamwe duniani. Mwanadamu akitaka kujua sherehe na sikukuu hasa kamwe hawezi kuipata duniani, bali al-Eid al-haqiqi, bali sikukuu ya uhakika hasa ukiitaka wewe mwanadamu, indama nalqa Allah wa huwa radhin anna, ni pale mmoja wetu atakapokutana na Mola wake mlezi hali ya kuwa Mola wake amemridhia. Akutana na Mola wake hali ya kuwa Mola ameridhia kukutana na mja wake na mja ameridhia kukutana na Mola wake. Hii ndiyo siku pekee ya furaha, furaha ambayo baada ya hapo mwanadamu hatahuzunika katika maisha yake yote yaliyobakia. Furaha endelevu, furaha ambayo baada ya hapo hatakuwa na simanzi katika maisha yake. Bali al-Eid al-haqiqi, al-Eid al-haqiqi indama yuqalu li ahli al-janna udkhuluha bisalamin aminin. Ndugu zangu, sikukuu ya kweli ni pale wanadamu watakapoambiwa wale wanaoingia peponi, hebu ingieni kwa amani kabisa. Hii ndiyo sikukuu ya uhakika ndugu zangu katika imani. Al-Eid al-haqiqi, Idi ya kweli, indama yara al-mu'min, ni pale atakapoona na kushuhudia mu'min kwa macho yake thawabu siyamihi wa qiyamihi inda Allah, akayashuhudia kwa macho na kuyaona matunda na thawabu ya funga yake aliyoifunga, akaona matunda ya somo yake, ya sala yake, ya kisomo chake, ya dhikri zake na mambo mbalimbali aliyofanya, kama Allah alivyosema, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga kwa hakika ni ya kwangu na mimi ndo najua ni namna gani nitakavyoweza kumlipa yule aliyetekeleza ibada hii kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Hii ndio inatupa taswira ya kutuonesha kila mmoja afahamu hii ni sehemu ndogo ya furaha, lakini ajibidiishe ili ajafurahie siku atakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alkiram, enyi ndugu zangu katika imani, katika mnasaba huu mazungumzo ni mengi ya kuzungumza kuhusiana na siku na tukio kama hili, lakini kulingana na hali ambayo inatujia muda sio mrefu uende katiza. Kabla ya kukatizwa, basi tukate sisi wenyewe. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min al-maqbulin wa alla yaj'alana min al-mahrumin. Allahumma taqabbal minna as-siyam wal-Qur'an. Allahumma taqabbal minna as-siyam wal-Qur'an wal-qiyam. Allahumma taqabbal minna as-siyam wal-qiyam. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma aslih qulubana wa a'malana. Allahumma aslih qulubana wa a'malana. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ballighna Ramadana a'waman 'adida. Allahumma ballighna Ramadana a'waman 'adida wa nahnu fi sihhatin wa iman. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.